Niffer siwezi kusema kwamba ni Freemason kwa sababu watu wengi wanaamini shetani ana uwezo kuliko Mungu. Nikwambie kitu, katika familia kuna kitu kinaitwa, kuna mtu anaitwa mkombozi wa familia. Kila familia mkombozi wa familia yupo. Sema wengine wakuta hawajitambui, wanaishia njiani. Wanasema nini wanahitaji? Yaani tuseme mkombozi wa familia. Kwa Niffer yule katika familia yao Mungu ndiye alikuwa amempa hicho kwamba yeye ndiye atakuwa mkombozi wa nini? Wa familia. Lakini huenda yeye alikijua hicho mapema ndio maana akakipambania. Wapo wengi sana wanaoita breadwinner. Wanaoitaga breadwinner. Breadwinner ni mtu ambaye anakuja kuwa mkombozi wa familia. Kama familia ilikuwa kwenye umaskini, basi yeye anaivusha. Kama familia ilikuwa ina mnyororo wa umaskini, anaivusha. Breadwinner tunaweza tukachukua kama Diamond. Diamond naye ni breadwinner katika familia yao. Amewatoa kwenye umaskini kaweka kwenye utajiri. Tunaweza tukamchukulia kama Alikiba, na yeye kwenye ukoo wake familia akawatoa kwenye umaskini kaweka kwenye utajiri. Hao wanaitwa ma breadwinner. Kwa Niffer naye katika familia yao yeye ndo breadwinner. Kwa breadwinner anakuwa amechaguliwa na Mwenyezi Mungu kwamba mtu kama huyu iweje isiweje, akijitambua tu mapema, yeye ndo atakuwa mkombozi wa familia. Na breadwinner wanapitia mapito mengi. Tukienda kwenye maandiko tunaweza tukamsoma nani? Yule sijui Yusufu, alikuwa Yusufu yule ambaye alikuja kuwa waziri mkuu. Yusufu alikuwa breadwinner, unaona eh? Ukifuatilia Yusufu mpaka kuja kufikia kuwa waziri mkuu, kuna njia nyingi ngumu alizipitia. Mojawapo ni kumkataa yule mke wa nani, wa Potifa, umeelewa eh? Kwa alivuka vikwazo vingi, alikuwa na mzalao kwenye familia kwamba huyu hawezi. Lakini alikuja kuwa waziri mkuu akiwa bado kijana mdogo. Tunaweza tukamchukua yule ambaye alimuua Goliath, anaitwa nani yule? Daudi. Daudi alimuua Goliath. Watu hawakudhania kwamba Daudi atamuua Goliath kwa sababu alikuwa umri wake mdogo. Unaona? Lakini hao ni watu ambao wanaitwa the chosen one. Ma breadwinner. Kwa Niffer ni breadwinner katika familia yake. Kwa kama Mungu alimpanga naye akajitambua mapema kwamba Mungu amenipanga kufanya hiki. Unajua watu wengi wanafeli maisha kwa sababu gani? Anakuwa hajui amekuja kufanya nini duniani. Unakuta mtu analazimisha usanii, kumbe ni mfanyabiashara. Mtu analazimisha kuwa host, kumbe yeye ni mpiga debe. Mpiga debe unaweza kumfanya akapata hela. Kwa watu wengi wanafanya kazi ambazo sio hatima yao, ndio maana wanachelewa maisha. Lakini ukute Niffer aliweza kujua kwamba mimi Mungu kanichagua kufanya biashara. Ndio maana akafika kwenye biashara na Mungu akamfanyaje? Akamfanikisha. Kwa Niffer ni breadwinner katika familia. Yeye ni mtu ambaye ni mkombozi wa familia na alijijua kwamba Mungu amenipanga kufanya biashara na akachagua njia sahihi. Ndio maana unaona imeweza kumtobolesha mapema. Ushaelewa eh? Kwa kusema kama ni mchawi ni nini Freemason hiyo hamna kitu kama hicho, unaelewa eh? Yeye ni breadwinner wa familia, Mungu alimchagua na akajitambua, ndio maana amefikia mahali hapa.
Sasa kwa jinsi alivyo Niffer, unadhani anaweza akapata mume wa kumuoa kweli jinsi alivyo?
Kwa jinsi Niffer alivyo kwa sasa hivi na hela alizokuwa nazo, kumuoa ni ngumu. Labda apate mwanamume ambaye ni mwelewa. Kwanza sasa hivi Niffer yuko busy. Ushaelewa eh? Ni mfanyabiashara mkubwa, yuko busy. Kwa hiyo ukimwoa ukaanza kumletea zile masharti za kiumeume, nyumbani saa 1, fika nyumbani saa 2, saa 3, upike, hamwezi kuendana. Ni mtu ambaye anatakiwa afuatilie biashara zake, afanye mahesabu. Kwa anaweza kushangaa anaingia nyumbani saa 7. Ni mtu ambaye anafanya meeting, labda anafanya biashara wakubwa. Unaweza ukashangaa anaenda anarudi saa 8 usiku. Ni mtu wa kusafiri. Ushaelewa eh? Kwa hiyo kuweza kuja kukaa na mwanaume manage, yani kuja kwa yule mwanamke ambaye anahitajika kwamba akae nyumbani apikie watoto inakuwa ngumu. Kwa hiyo ndio maana kuta mtu kama huyu kuja kuolewa kwake inakuwa ngumu. Labda Mungu amsaidie apate mwanaume ambaye ni mwelewa, labda ambaye ni mwelewa, ambaye hana wivu, kwa sababu Niffer ni mtu ambaye anakutana na watu wengi. Leo utakuta kuna Diamond, kesho na Alikiba, kesho utakuta kuna wanaume wengine wafanya biashara. Kwa mwanaume atakaye kuja kuishi naye unatakiwa usiwe na wivu, usiwe na pressure, la sivyo utakufa. Kwa vitu kama hivyo kuviepuka, ndio maana wanawake kama wanaachika. Niffer sasa kuolewa. Alishaolewa, ndoa ikafa. Unafikiri kwa nini? Mwanamke ukisha kuingia kwenye mafanikio kama tena mfanya biashara ambaye utulii nyumbani, kutulia na mwanaume inakuwa ngumu. Labda upate mwanaume yani malaika, yani mwanaume mnyenyekevu, mwanamke yule mwanaume ambaye anasema I don't care. Urudi saa 7, urudi saa 8, usafiri na mimi sijali. Ni basi tu uwe mke wangu, apate mume, lakini akipata wale wanaume wenye wivu, Niffer hataolewa.
Sasa unadhani Niffer ana mahusiano kweli? Ana je, kama atakuwa na mahusiano, huyo mwanaume anaweza kupata ile faragha naye?
Watu kama kina Niffer hawapendwi. Yaani sio kwamba hawapendwi. Yaani wewe mwanaume kama wewe kumpenda kwamba Awe umtongoza akukubaliana, umshawishi ni ngumu. Utamshawishi kwa nini? Utaambia na kununulia gari, hela anazo. Utaambia na kutoa out, hela anayo kutoka out. Nakupenda sana, nitakupa kile unachokitaka, anaweza kujipa kile anachokipata. Kwa hiyo watu kama wale hawapendi, wanapenda wao. Wanachagua vijana nao wapenda. Yaani yule anachagua kwamba yaani yeye mwenyewe akutunuku kwamba mimi nimekupenda.
Sasa amtunuku mtu yani.
Ndio ina maana akikutunuku wewe utakuwa na masharti kwake kwamba oh, leo umetembea na huyu, leo ulikuwa na yes ndio kakupenda kwake, ama muda wote anakuacha. Kwa wale hawapendwi. Wale wanapenda wenyewe, yani mwanamke kama kwa Niffer usije ukategemea umfuate hapa umshawishi, utamshawishi kwa kipi? Yaani mwanamke kama Niffer akupende mwenyewe. Unaweza kumtongoza sawa, lakini akakupenda, una cha kumshawishi, utamshawishi na nini? Kila kitu anacho. Kwa hiyo akupende mwenyewe, sema bwana mimi nimeamua kutulia, acha niwe na wewe. Na akiwa na wewe, ina maana wewe hutokuwa na sauti ndani. Ushaelewa eh? Yaani pale kukupenda kama amekusaidia yeye kwamba uwe na mimi. Kwa atakuwa na sauti bado ndani. Ndio maana nakwambia yule kuolewa ni ngumu. Labda tunaita sisi wenyewe waoe, yani akupende, bwana kaa home. Basi hivyo. Na wengi wafanyabiashara kubwa kama wao unakuta wanachukua vijana wale vijana wa mtaani ambao wanaishi anakuwa naye, ambaye anamchukua kijana yule anayemudu. Kwamba nikija saa 8, saa 9, saa 10 poa. Ila kusema yeye wewe mtongozi yule umuoe. Sawa.
Tutarajia kuona Niffer akizaa akipata mtoto labda pengine.
Watoto wanapata. Yule anaweza kuona wewe kijana kakupenda akasema nataka nizae na huyu. Anazaa na wewe. Ila wewe unaendelea na maisha yako na yeye na maisha yake. Anazaa na wewe, ataishi na wewe, ukimzingua unasepa. Yeye anabaki na mwanae. Kuzaa lazima azae. Kuzaa si, yani yeye hautongozi. Yeye akikupenda wewe kijana lazima atakupata. Akikupenda, akikutunuku na kupenda, nataka nizae na wewe. Anazaa na wewe, alafu mkishindana kwa ndoa unaondoka. Kisa anabaki na mtoto analea.
Sasa wafanyabiashara wa aina kama hii, kwa mfano kama Niffer ni Muhaya. Wahaya kwa nini hawapendi kufanya mazingira ya kwao kuyaboresha? Mfano kama nyumbani kwake unaweza kukuta biashara yake kule haipo kabisa mkoani na anafanya huko Dar es Salaam. Unadhani ni kwa sababu gani Wahaya wanakimbia nyumbani kwao?
Waya wengi wanakimbia nyumbani kwao. Ndio maana mpaka sasa hivi unaona, unajua kuna waya wengi wasoma, lakini ukifika Bukoba bwana, mkoa mwenyewe mbovu. Maudongo mekundu. Yaani jina la Bukoba na Bukoba ilivyo ni vitu viwili tofauti. Mimi nafikiri Wahaya wengi. Yaani Wahaya, unajua si Wahaya, ngoja niongee ukweli. Wahaya sisi wa binafsi, unajua si Wahaya tunashindana kwenye maendeleo, wanashindana kwenye maendeleo ya familia, sio ya mkoa. Unaona? Yaani kwamba yeye amepata kwao aonekane ni don, kijijini aheshimike, kwa anaboresha kwao, wanajenga kwao, wao wanajenga kwao, wanaboresha kwao, kama anaparekebisha anaparekebisha. Lakini ukisema itarekebisha eti mkoa uwe Bukoba, sasa kwani anaona kuna faida gani? Yaani nufaisha na wengine hamna, sababu haya wana mashindano ya nini? Wana mashindano ya maendeleo, familia kwa familia. Kwa kama ni mashindano ya familia kwa familia, yeye ataboresha kwao, lakini kusema mkoa uboreke kwamba ache historia, waya hamna. Hicho hamna kabisa. Yeye anataka afanye kazi huku apate sifa kule kwao Bukoba, akienda aonekane ni doni, ajenge nyumba kali kwao, imeisha. Mambo ya nyinyi majirani mtajijua wenyewe huko, mtapambana na hali zenu.
Kwa mengi kwamba sherehe imekuwa ya hovyo sana. Watu wanasema ukumbi haujapendeza, sijui ni nini, na jinsi alivyo na fedha alizonazo hakutakiwa kuwa katika hali ile. Kwanza namna ulivyotazama kwako wewe umelipokeaje sambo nani ile sherehe namna ilivyokuwa?
Okay. Kwanza ndugu mwandishi, niweze kwanza kumpongeza Niffer kwa hatua kubwa aliyoipiga katika ufanyaji wake wa biashara au katika biashara zake. Nimpongeze kabisa, sababu ni Wahaya wachache sana ambao unakuta wanafanya vitu vikubwa kama hivyo, ukilinganisha bado ni msichana mdogo sana. Kini kabla tujaenda mbele, niweze pia kuongea kuhusu ukumbi kama ulivyoniambia kuhusu ukumbi wake. Ukumbi wake ulikuwa Superdome Masaki, lakini the way walivyopamba pale mbele, yani kabisa yule mpambaji amemharibia, kwa sababu ukiangalia kama umeona vizuri kwa pembeni alikuwa ameweka mapazia mapazia, utafikiri kwamba ni zile sendovu za Uswahilini kabisa kule Mbagala ndani ndani, watu wameweka tu mapazia mapazia. Sasa nashindwa kuelewa yule mpambaji kwamba hela hakumaliziwa vizuri au yeye uwezo wake wa kupamba ndio ulikuwa umeishia pale. Sasa mi kwa hilo ambalo amelifanya Niffer, naweza kumshauri siku nyingine tena akiandaa shughuli yake kama ya jana, au kama atakuwa anafanya anazindua kitu product yake nyingine, asiweze kumpa kazi huyu ambaye alimpa jana kazi ya kuweza kupamba ukumbi wake, kwa sababu kusema kweli umemharibia show ya ukumbi kwa mbele. Na ukizingatia Niffer ni mtu mkubwa, ni mfanyabiashara mkubwa, na Kitu alichokifanya jana ni kitu kikubwa, kuzindua brand yake, kwa akitakiwa awepo dosari yoyote hata katika sehemu ya upambaji. Hapo nafikiri atakuwa amenielewa ushauri wangu amechukua, na muda siku nyingine hataweza kualika watu ambao watapamba ovyo, au kama labda uweze kukuta kamwalika mtu mpambaji mzuri lakini kafanya haraka haraka. Ehe, labda waliweka booking ya ukumbi lakini kwa bado unatumika kwa jana ndo wakawapa. Sasa upambaji ukawa haraka haraka, ndio maana ikawa vile hatuwezi kuelewa. Lakini siku nyingine tunashauri kwamba next time aweze kufanya maandalizi mazuri ili na shughuli yake endane na hadhi yake. Kuhusu ye Niffer, mimi nishakuambia marafiki zangu kwamba Niffer atakuja uwe mtu mkubwa sana katika hii nchi. Niliwaambia kabisa wakati ule Niffer amekamatwa ameweka gerezani, nikamwambia kwamba Niffer atakuja awe mtu mkubwa na mfanyabiashara mkubwa katika hii nchi, kwa sababu ukiangalia watu wengi ambao ni wakubwa duniani na wameacha historia kubwa walipitia gerezani. Ukimwangalia Nelson Mandela alipitia gerezani na alipotoka akaja kuwa mtu mkubwa sana Afrika. Ukiwaangalia watu kama tuseme watu, wapo viongozi wengi, wapo hadi mitume na manabii wa Mungu ambao walipitia katika gereza wakafungwa. Wapo watu kama Moses Kulola alipitia gerezani akafungwa. Wapo watu wengi sana viongozi wamepitia gerezani wakafungwa. Ukiangalia wasanii wengi Marekani, akina Lil Wayne, akina Jay-Z, akina T.I., akina Snoop Dogg, akina Dr. Dre wamepitia gerezani na walipotoka wakaja kuwa watu wakubwa. Kwa Niffer, kile kitendo cha kuweza kumpeleka gerezani, wanasema kwamba dhahabu ili iwe nzuri ni lazima ipitishwe katika moto. Kwa kile kitendo cha kumpeleka gerezani ni kitendo ambacho kilikuwa kinamwandaa Niffer kuja kuwa Niffer mwingine ambaye atakuja kuitikisa Tanzania lakini na Afrika kibiashara. Nafikiri wewe mwenyewe umeweza kushuhudia jinsi ambavyo Niffer baada ya kutoka gerezani, kuna wakati tulimhurumia wakati yuko pale gerezani, zile picha zilivyokuwa zinasambaa mtandaoni wakati anashuka kwenye karandinga, lile gari la wafungwa. Hata mimi machozi alinitoka, nilimhurumia sana. Nikasema da, hadi nikafanya maombi kumwombea. Yani unajua ile picha iliumiza, lakini maoni kana nasema huyu dada akitoka gerezani atakuja awe mtu mkubwa sana Tanzania. Na ndio kitu ambacho kimejidhihirisha jana, kwa sababu baada ya kufanya ule uzinduzi, kuzindua product yake sio kitu kidogo, unasikia eh? Hivyo vitu wanafanya watu wakubwa, wasanii wakubwa kule Marekani ndio wanafanya kuwa na product zao kama alivyofanya Niffer. Ukifuatilia hapa kwa Tanzania ni wasanii wachache wenye product zao na wengi hawapo. Unaona eh? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Niffer ni mwanamke, ni mfano wa kuigwa katika nchi ya Tanzania. Hata wasanii hao wakubwa ambao ni brandi kubwa kama kina Nandy, akina nani, inatakiwa wajifunze kupitia kwa Niffer, kwa sababu ni mtu ambaye ameweza kuzindua, elewa kitu chake. Wasanii wengi Tanzania wanaitwa kutangaza brandi za watu wengine. Wanatangaza labda mtu ana brand yake ya perfume kama hivi Niffer, brand yake labda ya mavazi. Ukiachana na Jux, Jux naye ndo kaza kufanya kitu kikubwa, ndio tukamlinganisha na Niffer. Lakini wengine wanatangaza biashara za wengine, lakini sasa Niffer yeye kaja na product yake ambayo yeye sasa anaweza akawaita watu wakaja wakamtangazia. Lakini yeye tayari anatosha kujitangazia kwa sababu yeye mwenyewe pia bado ni brand. Kwa Niffer ni kitu kikubwa sana alichokifanya. Ni yani Niffer kwa hii Tanzania ni mtu wa kumwangalia kwa jicho la pili. Hata serikali iweze kuwekeza kwake na imwangalie kwa jicho la tatu kwamba huyu ni hazina kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu Niffer, ajira ni ngumu Tanzania, ajira ni chache. Kwa Niffer kama amezindua product yake, tayari ajira zinaongezeka kwa vijana. Kuna vijana wengi wataenda kumwomba ajira kuhusu hiyo product yake. Kuna watu watasambaza, kuna watu watakuwa wanaifanyia promotion, kuna watu watakuwa labda kama anafanya nini, ataajiri vijana wengi kupitia product yake, sawa. Kwa serikali inatakiwa imwangalie kwa jicho la tatu, ione ni kama hazina. Niffer wamuone Niffer kwa hadhi alizofikia sasa hivi, tumuone kama kina Mo, kama kina GSM, ndio level zake ambazo sasa hivi amefikia. Kwa Tanzania pia inatakiwa imuone hivyo Niffer. Japokuwa alifanya mistake wakati ule akaenda jela, lakini ile ilikuwa ni sehemu ya Mungu kumsafisha ili aje kuwa mtu mkubwa katika nchi hii. Wahaya wengi tunasifia wamesoma, kwa Wahaya wengi wako kwenye ajira, wameajiriwa, sawa, lakini yeye Niffer ni mwaya wa kwanza kuweza kujiajiri na akafanya kitu kikubwa kupitia yeye bila kutegemea kuajiriwa. Ina maana yeye anajiajiri na anaajiri na akawa star. Kwa ndio mwaya wa kwanza Ambaye ana product yake na ambaye ataajiri vijana wengi katika nchi ya Tanzania. Unaona eh? Kwa Niffer ni mfano wa kuigwa kwa wasanii wengine, hata kama wakina Gigy Money, hawa wasanii wengine wengine ambao ni maarufu wajifunze kupitia kwa Niffer waweze kufanya vitu vyao. Kama yeye alivyosema kwamba hii product ambayo amezindua hajategemea mkono wa mtu yoyote, hana backup kwa nyuma, amefanya mwenyewe kwa akili yake, kwa fedha zake. Kwa sasa ni mtu wa kupongeza, lakini pia na serikali muangalie kwa jicho la tatu. Niffer ni mkombozi wa vijana wengi wa Kitanzania ambao hawana ajira.
Sawa. Hii watu wana mashaka, wanasema pengine huenda ikawa kama anavyoona kina Diamond na Alikiba, yani mtu anazindua kitu anajifanya kama vile ni chakula, lakini kumbe kapewa hela tu yeye awe kama yaani kama ni mdhamini tu, lakini kitu sio cha kwake. Kama unavyoona Wasafi watu wanasema sio Diamond, sijui ile Crown wanasema sio ya Alikiba, ni ya mtu fulani. Hii haiwezi kutokea pengine na Niffer labda sio cha kwake, kapewa tu atangaze.
No, mimi kitu ambacho naweza nikaamini kwamba Niffer hii ni mwanamke mpambanaji, tunamuona eh? Ni mwanamke mpambanaji, hii ni product yake. Hebu yeye kasema kwamba ukiona kitu chochote, product yoyote yenye jina la Niffer, ujue ni product yangu. Kwa hiyo mimi ninaweza kusema ni kwamba Niffer hii ni product yake. Hawezi kusema kwamba sio yake au hatuwezi tukasema kwamba sio product yake, ni product yake kwa sababu Niffer ni mwanamke mpambanaji. Kwanza ni mwanamke mpambanaji, alafu ni mwanamke anayejitambua. Sio kama wale wadada wengine akishajiona na shape kama vile amekuwa star anaanza kudanga huku na huku. Unaona kabisa kwamba huyu ni mdangaji kama hawa kina Posh Queen. Sio level za Niffer. Niffer ni mtu anayejitambua na ni mtu ambaye ana uwezo wa kucreate kitu na kitu kikawa sawa. Nakwambia hivi, Niffer ile issue aliyopitia kwenda gerezani ndio imekuja kumuivisha na kuonekana mtu mkubwa na Mungu kamfungulia milango. Kwa hiyo ninachokuambia kwamba hii ni product yake, na mimi nashauri wa Tanzania tumwamini na tumsupport kwa kitu hicho anachokifanya, kwa sababu hii ni product yake kabisa, sio kwamba mtu amekuja amefika pale kwamba atumie jina lake. Wapo watu wengi wangeweza kutumika, lakini unafikiri kwa nini amefanya Niffer? Niffer yeye hii ni biashara yake, ni product yake, kwa sababu